Mradi wa daraja la mto Mbwemkuru unatekelezwa kwa fedha za mfuko wa barabara na fedha za tozo ya mafuta. Mradi huu unatekelezwa na TARURA, uko katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ya mradi ni ujenzi wa daraja kuanzia hatua ya msingi hadi hatua ya juu ya deki ya daraja. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Wajumbani na unasimamiwa na ofisi ya meneja wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Mkataba ulisainiwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Kwa mujibu wa sheria za mkataba, mkandarasi alitakiwa kuwasilisha bima ya mkataba, performance guarantee, na aliwasilisha tarehe 28 mwezi wa kwanza 2020. Baada ya kuwasilisha hiyo performance guarantee, ilitakiwa sasa ndio akabidhiwe mradi ili aweze kufanya maandalizi ya kuanza kazi, na ndio alikabidhiwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2020, na mradi ulianza rasmi tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2020 pia. Tarehe pangwa ya kumaliza mradi ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2021, yaani mwezi ujao. Gharama mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni shilingi bilioni 1 na milioni 616, na fedha ambazo zimepokelewa mpaka sasa ni jumla shilingi milioni 1 na milioni 616. Mkandarasi ameshalipa jumla milioni 879.367 na hatua ya mradi ya utekelezaji imefikia asilimia 54.
Tunataka tuunganishe huduma kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tukikamilisha hapa, hawa wako safe. Hata ukianzisha vijiji vingine karibu, hakuna shida. Market, soko lao la biashara liko pale na Mguruga. Wanakuja kwenye minada wanarudi. Na anapita hapa wakati wote, masaa yote, hana shida. Hata mvua zikinyesha wakati wa mafuriko, tunaamini mmejenga kwa viwango. Kwa hiyo mkamilishe haraka. Kuna sababu ya kusubiri tena.